Gachagua.
Ũhoro waku?
Wakwa ti mũru mwana TV rĩ.
Nĩ wanyona rĩu?
Ũmũthĩ ndakuona biũ. Ĩni.
Njũkĩrire kũhoya kura ya Karisi.
Ĩ gwa Karici.
Nĩ kura ya Karisi ndĩrahoya.
Ĩ.
Nĩ ũgũtũhe?
Ĩ no nginya tũmũhe.
Ũhe ũ?
Ĩ Karici.
Nĩwe mũrahe?
Ĩni.
Nĩ kura yake ndĩrahoya.
Ĩ.
Njũkĩrire rũcinĩ tene.
Ĩ.
Ĩni.
Nĩ wega.
Ngeithania. Na ũgeithie bamĩrĩ yaku. Na ũmere nĩ wageithio nĩ Gachagua.
Ĩ othe othe ngũmũgeithia. Ĩ nĩnageithia Gachagua ũmũthĩ na moko.
Nĩguo. Asante, thank you.
Okay, thank you.
Ehe.
Mwega kĩrauko.
Mũno mũno ũhoro waku.
Mwega biũ.
Ndia gĩcera.
Ĩĩ.
Ĩni.
Karibu.
Ndio gũkũ ngĩũrũra ĩ.
Eh.
Ndoka kũhoya cai. Kura ya Karisi tũrahoya.
Ngwĩciria nĩ mũkũrigĩrĩrua nĩ kabura.
Hapana.
Eh.
Mwina thina mwi guku?
Nĩguo.
Ĩĩ, ni mwe karibu muno.
Tũkĩrire rũcinĩ tene.
Ni mweka wega.
Tauga tũtonye gũkũ tũhoe cai.
Namwe ni mukumenya mwakinya kwa mamu wenyu.
Thank you mũno.
Thengiũ muno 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 ana nundu wa gukinyanga guku.
Asante. Ĩĩ.
Ui Ngai amurathime na mwike wega.
Thank you.
Ĩĩ.
Ati walete nguruwe, utaleta watu ya kununua. Alafu mnatuma kijana anaitwa Itumbi kuhangaisha wamama wetu, ati anawapatia sukuma wiki kwa ithuĩ twĩ mbũkũ. Twĩ mbũkũ ithuĩ. Watu ya Mbeere ni sungura. Ati wanapatiwa kila mtu madharo ya shilingi 20 na nyanya moja. Ni aibu, si aibu? Sasa mimi naomba watu wangu, andũ aitũ, nĩ mũgũtũteithia tũingate mũndũ ũyũ, nĩ mũgũcokia gĩtĩo kĩa nyũmba itũ. Niĩ ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo, ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo. Mũndũ ũyũ nĩ atwĩkire ũru twĩna Mũturi na Linturi, agĩtũruta nguo. Oyai mũrĩngĩti mũtũhumbĩre, mũhumbĩre njaga itũ. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgũtũcokeria gĩtĩo gitũ? Mimi naomba kama kiongozi wa Mlima Kenya, naomba kwa heshima na nyenyekea, mchague Newton Karish. Mfundishe huyu Kasongo adabu kwa niaba yetu. Nimwetekera? Nimwetekera? Watu wote kuko Kiambu, kila mtu hapa Kikuyuni, Meru, Embu, Tharaka, jamii yetu ya Mlima Kenya tuko mikononi mwenu. Twĩ moko-inĩ manyu ma andũ a Mbeere. Nĩ mũgũtũcokeria gĩtĩo andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, nĩ mũgũcokia gĩtĩo kĩa nyũmba itũ. Kasongo alitusaliti, si ndio? Si amefuta JB Muturi? Sasa mimi nauliza watu ya Mbeere North, huyu JB Muturi wetu, mtoto wetu, alisaidia Kasongo, amemfukuza. Sasa kupigia mtu ya UDA, si ni kuambia Kasongo asante kwa kufuta JB? Sasa wakati umefika, andũ a Mbeere North, ndamũthaitha handũ ha nyũmba itũ, tũcokerie gĩtĩo gitũ. Nĩ mũgũtũcokeria gĩtĩo? Nĩ mũgũtũcokeria gĩtĩo? Nĩ tũrenda mũndũ ũyũ amenye ndakathaka rĩngĩ na andũ a kĩrĩma. Na inyuĩ andũ a Mbeere, Ngai nĩ abangĩte atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũcarĩria nyũmba itũ gĩtĩo. Na wewe William Ruto unasema ati sisi hatuna akili. Wewe unasema watu ya Mbeere hawana akili. Tariki 27 ikifika saa 6 ya usiku itajulikana kati ya William Ruto na watu ya Mbeere nani hana akili na ni nani yako na akili. Na wewe Karinda, hapana tisha watu ya Mbeere North. Wewe ukuji hapa, hakuna kazi umefanya hapa Mbeere. For 3 years you have never come to Mbeere. Umekuja hapa kuleta candidate, kulazimisha watu ya Mbeere. Ati unasema kura yako na Kasongo inatosha kumpitisha. Ati unasema watu ya Mbeere kwa sababu hakukupigia kura, ati utawafundisha adabu. Ati unasema huyu Kivuti, huyu Leni mtoto ya hapa, mzee ameheshimika, unamtukana. Ati gathuri kau ka Mbeere, eh? Ukaruma Lenny Kivuti. Muthuri wa bata wehetwo gitio ni andu a Mbeere. Unatukana yeye mkiwa na Kasongo. Watu ya Mbeere, naomba mchunge heshima ya huyu mzee Lenny Kivuti. Na wewe Roko, kama hujui, watu ya Mbeere walinipigia kura ya deputy president. Mlinipigia mkunipigia? Mumenifukuza kazi?
Mimi nilifukuzwa na Kasongo na Mundigi, si ndio? Huyo deputy president ingine ni ya Bonoko, ni ile Badia. According to the people of Mbeere, yule deputy president walichagua ni nani? So I am here as deputy president ambaye alichaguliwa na raia. Number two, mimi niko hapa kama kiongozi wa Mlima Kenya, si ndio? I am here in that capacity, na nimekuja kuchunga watu yangu ya Mbeere wasiwekwe uoga. Na hata hao polisi nawaambia hawa, Ruku amepanga na Karinda ati walete furugu ndio polisi watawanye mkutano wetu. Nataka kuambia polisi, mkitawanya hiyo mkutano hata mtakuwa mmetusaidia. Siasa yetu ya Karish imeisha, there will be no more campaigning.
Juzi akaenda huko Ukambani akasema kina Kalonzo hawana akili. Jameni. Ndio naona yule mjumbe wa Kitui anasema mshike, mshike muulizane, ukichafutua Kalonzo na Ruto uulizwe ni nani ako na akili. Unaweza kusita kweli? Unaweza kusita? Ndio nauliza, rais yupi anasema watoto wapigwe risasi kwa miguu? Kwa hivyo tumekuja hapa Mbeere North leo. Majirani zangu hapa. Kitoka hapa Ishiara alafu Sekuru. Si mnajua tuko majirani? Kutoka hapa kwenda nyumbani, si ni nyumbani? Kwanza naenda Ishiara. Mbuzi ikitoka Sekuru Alhamisi, Ishiara siku yake ni Tuesday. Siku ya Tuesday. Nasikia Ruto ametema ma PS wake, wakubwa wake wote waje Ishiara kununua mbuzi. Atuwapatie, waliwanunulia. Wangapi waenda wasema waende? Waende wasiende?
Mumekataa kutishwa na polisi. Ruku aende asiende? Karinda aende asiende? Wanatuitia polisi, sisi tunaogopa polisi. Nyinyi mnaogopa polisi. Nyinyi mmekaa ngumu. Huyu ndiye mtu. Tegeteru. Nekegotera kweli. Wangapi hapa wanasema Karish ndani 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 ndani? Mimi niko na point moja. Mimi niko na point moja. Kwa ule mtu tunaita Karinda. Karinda ametuzoea. Anatuambia tumuhurumie, ati asifukuzwe na Kasongo. Munamuhurumia nyinyi? Mumekataa kumuhurumia? Kataa. Wewe Karinda, wakati vijana walikuwa wanapigwa kidnapping huku, wakati akina Billy Mwangi walikuwa wanashikwa, wewe ulienda holiday London, ukaacha huku vijana washikwe. Aende asiende? Aende asiende? Unasema tukuhurumie, lakini wewe ulitupea mahindi ambayo haimei. Unatuhurumia sisi tuweze kuhurumia.
Huyu kijana yule namwambia amefungwa napi, amefuatana nako kamama nako. Sasa mkiangalia hao watu kweli, na ni agent wa yule mkora anaitwa Kasongo ambaye kazi yake ni kundanganya. Kuna pale anaweza fikisha watu kweli? Kasongo asilikuja hapa, si aliwaambia atawaondoa kutoka chini, mtu wa wheelbarrow apande juu, bondabonda anunue pikipiki, atoke aende anunue Uber, wa Uber anunue basi. Kuna yeyote amenunua kweli? Kuna yeyote amenunua? Muongo si muongo? Muongo si muongo? Sasa mumesikia mambo ni mingi na nchi imeharibika. Nataka kujua ni wangapi hapa, sababu alikuwa anasema hata chenga manjoko masoko. Wangapi wako na pesa mfukoni hapa? Mimi unajua mimi nimekosa hata kitu leo hata ya kukosa kwa kanisa. Wangapi wako na pesa mfukoni hapa? Kunayo mko naye? Sasa uchumi umeharibika, na kile tunaomba sisi tukiwa hapa ni kuhakikisha kuambia, tafadhali, tunataka tuwe na viongozi walio msimamo, viongozi wa kusimama na haki.
Tunaambia wasijaribu kutupa tear gas. Sisi hapa ni viongozi ambao wana sifa kiasi fulani Kenya na hata nje. Polisi wetu tunawaambia msijaribu. Kwanza JB tumemfanya mwenyekiti wa tume ya kuhakikisha wote hawa wanaotumia mamlaka vibaya Watakamatwa, watapelekwa mahakama. Kwa hivyo sisi ni jamii moja, ni jamii moja. Na kwa hivyo tuwaambia kumekucha, na Ruto ana budi ili asalimu amri. Alikuwa akidhani, akaenda kulia machozi ya crocodile, ya mamba. Ndugu yetu Raila alipoaga, akaenda akasema sasa Wajaluo wote watampigia kura. Wajaluo wamehama wote. Sasa Ruto amebaki peke yake. Sasa hapa tusije tukampatia chochote kile. Kwa hivyo ndio nasema hapa kura yote ni Karish. Hivi tunavyozungumza, Karish is at over 70%. Ruto huwezi kuiba hii kura. Wewe Ruto na Cecily Mbarire wako hamwezi kuiba kura ya Karish.
Shetani anajulikana kwa mambo matatu, na hiyo ni Biblia. Ati yeye huja kuiba, kuua na kufanya uharibifu. Na kwa hivyo hawa ni watu werevu. Naona sasa wanajua shetani ni nani katika taifa letu la Kenya. Na hiyo si siasa. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, lakini vizuri Archdeacon, kwa sababu rais anayetawala Kenya aliombewa sana kanisani, ni vizuri tuseme aheshimu kanisa mara tena. Wachungaji wakizungumza asikie, na hiyo si siasa, manake yeye amefanyika rais kupitia kwa kanisa. Na mwisho tumwambie hakutumiwa askari na Rais Kenyatta, alikubaliwa afanye siasa yake. Tafadhali akubalie na sisi tufanye yetu. Sisi hatuna fujo na hatuna fitina na mtu. Leni.
Ukikula kabisa, nikisikia mumeshiba, hiyo mahoteli tulifungua hapa ya Kasongo, ya Soprano, ya Karinda, ya Ruku, ya Muthende, nitakuja kirasmi kama kiongozi wa jamii kufunga hizo mahoteli zote, alafu ndio watu waende uchaguzi. Tufunge hoteli ama tusifunge? Nifunge leo ama tarehe 24? Nifunge leo? Tufunge hoteli? Unajua watu ya Mbeere, muko na nafasi mfanye vile watu ya Kipipiri walifanya Moi 1994. Pale Kipipiri Moi alifanya vile Kasongo anafanya hapa Mbeere. Akamwaga vikingi ya stima kila boma, akaleta malori, akapatia kila mtu shilingi 1000 moja, watu wakakula. Siku ya uchaguzi imebaki siku 4, hoteli ikafungwa. Mtu ya Moi akapata kura 1700. Yule wa DP, history is repeating itself today. At we have a DP candidate kama yule alikuwa Kipipiri akapata 29,000 vote. Mimi nauliza nyinyi nikiwa kiongozi wenu, tukiungana na Lenny Kivuti na JB, huyu candidate wa Karinda na Kasongo against the people of Mbeere. This is a contest between Kasongo and Karinda on one side na watu ya Mbeere on the other side.
Rais William Ruto kwa makombora.
Na wewe William Ruto unasema ati sisi hatuna akili. Wewe unasema watu ya Mbeere hawana akili. Tariki 27 ikifika saa 6 ya usiku itajulikana kati ya William Ruto na watu ya Mbeere nani hana akili na ni nani yako na akili.
Kampeni hizo za kauli mbiu One Term zilikuwa na joto kali ambalo lilidhihirika kwa kikosi kikubwa cha polisi kilichoshika doria.
Nimeona huyu Ruku anapiga kelele kila pahali, anatumiwa na Karinda na Kasongo. Wewe Ruku, kijana mdogo, tukifukuza Kasongo na Karinda 2027 utarudi tu hapa Mbeere, si ndio? Usikubali kutumika.
Kulikuwa na wasiwasi huenda mkutano huu ungetibuka kwa sababu ya uhasama kati ya viongozi wa chama kinachoongozwa na Rigathi Gachagua DCP na kinachoongozwa na Rais William Ruto cha UDA.
Askari wamemwagwa hapa karibu 1000. Ati huyu Karinda akitaka kuuzia watu ya Mbeere uoga. Kwa hivyo hatutaki madharau kwa watu ya Mbeere. Hakuna haja gavana, tafadhali, my younger sister Cecily Mbarire, kukosea watu ya Mbeere heshima.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma.
Shika jag na kanudhu sie nacheza kiroro, naweza fika soko turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada na ma vuta hizo ma.